Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yakumbukwayo ni mambo, ukumbukwao si muda. Ndugu, elewa, kuwa na hakika, uwe na yakini kwamba ukifanyacho kizuri kumfanyia mwenzako ndicho kitakachokumbukwa, sio muda gani umeishi na yeye ndio atakaokukumbuka. Kuna watu unaweza kuishi na wao miaka na miaka, lakini ukawa hukumbuki hata jambo lake moja. Kuna na mtu waweza ukaishi naye ukakutana naye kwa muda wa dakika moja, usimsahau maisha yako. Tofauti ni kuwa hii dakika moja alikufanyia mambo au alikufanyia jambo hulisahau maishani mwako, na yule miaka 10 na 20 na 30 alioishi na wewe hana jambo ambalo kwamba ameliacha ndani ya nafsi yako zuri waweza ukalikumbuka. Kwa hiyo hakikisha hiyo dakika moja unapoishi na mwenzako umemtendea jambo ambalo kwamba ataweza kulikumbuka maishani mwako. Yanayokaa moyoni si wakati, bali yanayokaa moyoni ni matukio. Panda matukio mazuri upate kukumbukwa kwa uzuri, na hata tahadhari, usipande matukio mabaya, utakumbukwa kwa ubaya. Shukran.